Nimesema tangia awali kwamba ukiachia yeye kuja kuhudhuria kwenye show, pia aliweza kutuamini kibiashara. Ni mtu ambaye ni mwepesi, tunavyompa idea yetu anaipokea, na yeye anakuja na idea yake tunaipokea. Kwa hiyo ni watu ambao tumekuwa tuna mutual understanding, tumekuwa tuna maelewano ya pande zote mbili, kibiashara na pia kirafiki. Yeah.
Anauza bidhaa za kike ndugu yangu, chupi na nini, lakini sisi umesema nguvu ndo zimejaa humu. Wanaume wako wengi zaidi. Sasa wewe nyinyi mnanunua nini hapa kwa?
Kwanza saa tunanunua, lakini pia hata wateja wetu wengi pia ni wanawake. Sio wanawake wanaopenda kucheka. Kwa hiyo wanawake wanapotoka kwenye show wanakuja hapa ni Waeli. Sababu pia ukikumbuka Niwaeli pia ni kituo chetu cha tiketi hapa. Tiketi zote zinapatikana hapa. Kwa hiyo bidhaa zake zinafanana na wateja wetu. Zina quality nzuri na bei yake ni nzuri.
Okay, sawa. Nimemwona Kipotoshi lakini hajavaa hata t-shirt ya Watu Baki hapa.
Huyu nilikwambia, huyu kijana msumbufu. Kwanza sijui amelala hapa, tumemkuta. Kipotoshi, unajua Kipotoshi amelala hapa.
Kumbe mlisema kabisa mengine huko.
Tulikusema.
Lile swali itabidi muelekeze vizuri. Ukitaka kufanya biashara yoyote itabidi utarget wanawake. Yes, ndio maana unaona hip hop haiuzi vizuri ukilinganisha na R&B.
Akipendacho binti.
Okay.
Yes, kwa hiyo nijibu rahisi tu.
Kwa maana hiyo hata uchekeshaji nyinyi mnalenga zaidi wanawake, sisi hatumo.
Wanaume wengi pia wanakuja wanaletwa na wanawake. Sisi hata nyinyi msipokuja wanawake, sisi wale hao hao utakuja tu kwa sababu ya wanawake.
Okay.
Kwa sababu ndo wanacheka, wanaonyesha, lakini nyinyi mnakaza. Mtu tumechekesha ananuna tu, na udogo huyu. Panchi nzuri lakini ananuna tu hivyo. Kwa hiyo wanawake sana ndo wanatupa gap kubwa.
Ulishakutana na changamoto unamchekesha mtu unashangaa cheki.
Yeah, wapo mtu unaendelea tu na biashara yako.
Wewe unafanya nini?
Yeye asipocheka amelipa basi haitumii vizuri hela yake. Kwa hiyo unaendelea na shughuli yako basi. Ukimaliza unashuka basi baada hapo unakinga mkono kwa viongozi hela yako, siku zinaenda.
Okay. Sawa.
Yeah.
Kisoli ni mshikaji wako sana na ameniambia story fulani, sasa itabidi wewe utuambie ili tujue ni ukweli au uongo.
Yeah.
Ya Kisoli nimejuana vipi?
Nilikuwa nimemdie wakati wako Cheka Tu wa washikaji. Kipindi hawajamkimbia Koi sasa.
Wewe ukiwa Kyela huko.
Mimi nikiwa Mbeya mjini sio Kyela. Hapo
Ulikuwa ni mjini. Ulikuwa umesogea sogea.
nimesogea sogea niko Mbeya mjini kwa nikaona nikamdm. Nikamdm na Koi. Kwa miongoni mwa watu ambao walinipokea vizuri wakati nakuja mjini ni yeye.
Kwa hiyo hakukujibu.
Naye nijibu lakini ni baada ya siku moja sasa. Naye huyu naye alichelewa, nilimjibu saa 5 akanijibu jioni huko saa 12.
Ile siku hiyo hiyo.
Ni siku hiyo hiyo. Kwa hiyo baada hapo ndo tukawa nakuja kwenye show, nakuja Cheka Tu, tunaenda naye Elias ananipa lift maana nilikuwa nakaa Gongo la Mboto. Yeye anakaa nani Tabata.
Gongo la Mboto kweli?
Kwa hiyo wakati nakurudi ndo napata lift ya namsimulia maisha yangu kidogo.
Kana
Ananipa hela. Kila nikimsimulia maisha ya kusikitisha ananipa hela. Mpaka nikaanza kuua wazazi wakati wako hai sasa.
akawa kiasi na story mpya ya kunisononesha.
Yeah. Yeah, kwa baada ya hapo akasema sasa unaonaje
Ulikuwa unatunga lakini sio.
Hamna, vingi vilikuwa vya ukweli. Yeah.
Alikuja na tabu huyu.
Mchele ulikuwa umeisha ambao nimekuja nao. Yeah. Kwa baada hapo ndo nikahamia kwake. Nikakaa kama mwaka mzima hivi.
Sio.
Tena kipindi cha corona kile unaona? Kwa hiyo nikaona kabisa huyu ni mwana kwa sababu hakuna ndugu yoyote ambaye alinivuta kwake kwa kipindi hicho.
Kwa nini ulimkimbia sasa?
Watu wake bado nipo. Nilimkimbia Koi sio huyo.
Sasa mbona una t-shirt?
Sasa mimi nimetoka wapi nyumbani?
Hajalala nyumbani.
T-shirt. T-shirt zangu nilivyoenda kila likizo nikaa nimempa ndugu zangu.
Akaangalia.
Unajua nikiendaga kule naenda na DSTV ni Waeli, watu baki na ma-t-shirt kibao.
NBC unagawa.
NBC zile za mbio nazokimbiaga marathon zile ninazo. Kwa nashinda kuelewa nafanya kazi kampuni gani. Kwa na mara niulize kuhusu DSTV, mara mimi ndo watu baki, mara ni Waeli Fashion.
Sasa yote makampuni yangu.
Kwa nagawa nikajikuta nimegawa mpaka zile za DSTV za nanili za watu baki.
Okay. Wewe una malengo ya kuanzisha kitu kama Watu Baki au utakomaa na Watu Baki?
Sasa hapo nakuja kuongelea labda mbeleni huko. Kwa sababu uhitaji wa watu ni mkubwa sana.
Ongea huyu jamaa sio anataka kuangalia.
Hapana, sina hela hizo. Hamna bana. Ya, ila tukinanili labda tukiwa wakubwa ni rahisi kwa sababu watu wako wengi sana nyuma. Wengi mno ambao wanatamani kupata platform.
Nini umejifunza kwa Watu Baki na Cheka Tu? Tofauti ya vitu ambavyo umejifunza na uko proud kuwa Watu Baki.
Kitu ambacho nimejifunza labda ni hiyo subira tu. Ya, wakati tupo watu Cheka Tu tulikuwa tunapambana kama vile hatupati chochote, lakini hatukuacha kufanya. Ili tutengenezea misingi mizuri kwamba bwana hata ukija ukipata kidogo basi huku ulikotoka uliona ulikuwa upati chochote. Hata watu baki tulivyoanza hatukuwa tupati, yani hivyo, yani subira na uvumilivu, hivyo nidhamu ndio vitu ambavyo nimejifunza pande zote mbili.
Okay. Nini uko proud zaidi ukiwa Watu Baki?
Sema sasa hapo ndio shughuli. Labda kuonekana na nili DSTV, lakini pia nimetengeneza fan base kubwa sana kupitia Watu Baki, tofauti na nilivyokuwa Cheka Tu.
Kwenye swala la management ya kuna Kisoli kuna Koi. Tofauti yao iko wapi?
Sema wote hawajawahi kunimanage, ila ni watu ambao niko nao karibu. Lakini naweza nikampa mashavu sana Kisoli. Sio kwa sababu yuko hapa.
Mimi sijasema kama wamekumanage, nimesema swala la management. Namna ya kuongea na watu, kutreat watu wapya na nini, unaelewa vizuri?
Mbona kama unajua siri zingine wewe?
Kuna kona anataka kutupeleka.
Nanili, Koi nilifanya naye kazi muda mfupi sana. Mwezi wa ngapi? Wa 8, tukakimbia kama mwezi wa 11, wa 10, si ndio? Tukakimbia mwezi wa 11.
Huo ulikuwa mwaka mwingine wewe nani?
Sasa sawa, lakini haukuwa mwaka mrefu sana ni Venance. Lakini hawa sasa hivi mwaka mrefu sasa inaanzia kama miwili mitatu.
Mwaka mrefu ukoje?
Ule ulikuwa ni kama mwaka mmoja, hata mwaka mmoja sijakamilisha, katikati kaingia corona, kwa kuna show tukufanya. Alafu kipindi hicho sina ukaribu na Koi, kwa hiyo yani nilikuwa niko pembeni sana, naona tu anachokifanya yeye. Yeye na Deo ndo walikuwa karibu. Hata nashangaa Deo kwa nini alimkimbia Koi. Ya, kwa hiyo mimi ila huku Watu Baki ndo nimeona Kisoli ananielekeza bwana, haya maisha yana step, usikimbilie mbele sana.
Okay, mimi ni kwa Kisoli kidogo nahisi tuliongea, lakini hata nikiuliza ile mbaya, tumezungumza vingi sana.
Yeah.
Tumeona Watu Baki kuna watu wengi zaidi kuliko hata Cheka Tu. Cheka Tu I think kwa rekodi zangu watu wengi wanaondoka ondoka sana. Nimefuatilia hicho. Tajuzi nilikuwa na Joe pia hayupo hapo I think. Unahisi wewe umewini sehemu gani kukaa na watu wote wanaoendelea kukusikiliza labda na mnaendelea kufanya kazi kwa umoja na ushirikiano na upendo kama nilivyoona sasa hivi?
Ukweli. Ukweli umweka mtu huru. Sisi watu baki hatuna uongo kati yetu. Ni either uchukue ukweli uliopo ama uuache. Hatuwezi kukuahidi vitu ambavyo hatuwezi kuvifanya. Unajua, kwa sababu sanaa yetu ilipo bado ina safari ndefu na inahitaji mtu ambaye yuko committed na amejitoa. Kwa hiyo kuliko mtu kumpa ahadi ambazo huwezi kuzitimiza. Unajua nikwambie, hata unavyoona hapa wengine sio wachekeshaji, wengine ni maisha tu. Yamewagonga, wamejitafuta, wamechanganya maneno mawili matatu, umeona wanachekesha, wako hapa. Siku moja wakija kupata wanachokipata wataondoka. Vitu vyao watafanya vitu vyao. Lakini nachowaambia wakati wako hapa, tunachokifanya hiki sisi tunakifanya kutoka kwenye moyo wetu, kutoka ndani ya moyo wetu. Yaani hakuna kitu tunachokificha. Kwa hiyo kama kilichopo ndo hiki, kichukue. Kama ukiwezi tusubirie huko unapopataka wewe, tutakutana. Sisi hatuna shida. Yaani sisi hatuweki emotion, hisia na kazi. Yaani kazi ni kazi, hisia ni hisia. Kwa hiyo kazi inaongea, bwana tuko hapa, kinapatikana hiki. Ukitaki sio mbaya, sio ugomvi. Tusubirie, tukifika kwenye uwezo wako tutakuita.
Hivi ulikuwa na lengo la au wa kufanya kazi na watu wengi hivi baada ya kuona hitajio ni kubwa zaidi ukaamua sasa tuwe na uwezo wa kuleta watu hata 100 wawepo Watu Baki? Lengo lilikuwa ni ile au lengo lilikuwa ni kuwa mchekeshaji tu?
Lengo lilikuwa ni kuwa mchekeshaji. Kuwa mchekeshaji, lakini ukiangalia sasa, unajua wakati mimi naanza kulikuwa kuna upungufu sana wa platform. Kwa hiyo ile kitu ilikuwa inatupa tabu sana. Hata hii wenyewe Watu Baki yenyewe sio kitu ambacho tulikipanga kwamba siku moja tutafika hatua moja tutatoka. Ni ile utaratibu tu wa maisha ambao ulitufikisha hapa. Kwa hiyo tukasema kwa sababu utaratibu huu ulitushinda, tunapoanzisha utaratibu mwingine basi tuweze kuweza kuwapa nafasi watu wengi, kwa sababu kuna vitu huku vilikuwa havifanyiki, huku tunaweza tukavifanya. Yeah.
Mlivyoondoka wa Cheka Tu kulikuwa na mgogoro mkubwa sana. Hakupenda muondoke au ilikuwa?
Hakupenda mtu ambaye anapenda, hakupenda.
Hakupenda eh?
Hakupenda sababu iliathiri na ile kitu. Mimi nasemaga siku zote, mimi binafsi sijawahi kujisikia na furaha kwamba kile kilitokea, sababu kuna hatua tumerudi nyuma. Kwa mfano sasa hivi tungekuwa kama tuko tuna miaka tunaenda wa 6 huu, lakini tumerudi nyuma tuna 3.
Mnaanza upya tena.
Tumeanza upya. Kwa hiyo sio kitu ambacho cha kuweza kujivunia sana kwamba kilitokea sasa sisi ndio washindi. Hapana. Ilitokea tu on the process ya kutafuta mafanikio. Lakini kwenye hiyo process kuna upande ambao haukufurahi. Hata sisi hatukufurahi kwamba kwa nini kimetokea kile. Lakini ilibidi, kulikuwa kuna ulazima ili tuweze kujifunza kitu pande zote.
Okay, sawa. Dadangu aliniambia nikukumbushe kitu. Tofauti yako na Koi nini?
Rangi, ndevu pia. Ndevu.
Ana ndevu kwani?
Hivi kama vya hivyo tu. Unaweka mzidi vya pembeni. Watoto wale wanaojulikana, mimi nime nao labda.
Na hapo na nili Koi, mimi nataka nimpongeze sana. Najua ni mkakamavu kidogo. Kwa ile situation iliyotokea, ingekuwa ni sisi watu wenye roho ndogo, tungeacha hata kuna nili pengine platform ingeyumba, lakini yeye alikomaa, ngoma ikaenda.
Mpaka sasa hivi karudi tena kasimama, maisha yanaendelea.
Mnamtingisha lakini.
Yeye kidogo tunamtingisha mwenyewe anaona. Tunatingishana. Yeah. Sasa hivi tunatingishana.
Kuna namna mnamtingisha.
Kiukweli sio yani sisi sio washindani wazembe. Tunashindana yani ni vita kabisa.
Really?
Yaani ile kabisa ni mapambano. Ni mapambano ya kibiashara.
Okay.
Kwa hiyo haina shida. Ndemo unataka kusemaje?
Ni vizuri.
Mimi binafsi nashukuru kwa kutengana, nyie mlivyotengana. Sababu tulikuwa tunahangaikia sehemu moja, mwisho wa siku mlivyotengana na sisi tukapata ajira huko. Kwa hiyo kama nyie mmeasili negative, mimi kwangu most positive.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Thank you.
Bwana, leo tuko kwenye mizunguko. Leo tumeamua kuzunguka mjini na tunazungushwa na washaji zetu wanaitwa Watu Baki. Tumetembelea baadhi ya ofisi na tumefika kwa dada yetu yuko hapa Makumbusho, anaitwa
Ni Waeli.
Niwaeli na ofisi yake inaitwa Niwaeli Fashion, si ndio?
Ni Waeli Fashions.
Sasa kwa sababu tuko naye nahisi yeye ataitambulisha ofisi yake na anahusika na nini zaidi hapa. Dada, mambo?
Safi, niko poa.
Uko poa? Sasa watu hawa wengi wanataka kukusikiliza wewe. Hapa unauza nini dada?
Mimi naitwa Niwaeli, Niwaeli Fashions, tunapatikana Makumbusho Plaza. Tunajihusisha na uuzaji wa saa aina zote, za kike, za kiume, za watoto, za wakubwa, za ukutani, za mkononi, aina zote, jumla na rejareja. Lakini pia tuna bidhaa tofauti kama wallet, mikanda, miwani, frame, vipodozi, chupi za kike. Karibuni sana.
Kwa nini za kiume una?
Dimandi kubwa iko kwa chupi za kike. Wanaume kwanza hawana tabia kubadilisha.
Hivi wanaume wanavaa chupi kwani?
Sidhani, lakini pia hata yani demand sababu, lakini pia ni soko jipya ambalo ndo tumelianza. Kwa labda baadaye demand labda ikiwa kubwa tutaongeza, lakini sisi ndo tumeanza na za kike.
Okay. Okay, sawa. Unahisi kwa nini Watu Baki wamekuja kwako leo?
Watu baki ni watu wetu. Tunafanya nao kazi kwa muda mrefu, wamekuwa zaidi ya ndugu, zaidi ya marafiki. Kwa hiyo walikuwa na kila sababu ya kuja hapa.
Okay, undugu wenu umeanzia kwenye nini? Kwenye kwenda kwenye show zao au mnafanyaje biashara?
Ndugu wetu umeanzia kwanza kwenda kwenye show zao. Mimi nilikuwa naangalia tangu wako hawajatengana, mimi nilikuwa nafuatilia mpaka wametengana, wameanza hapo Makumbusho, niko nao.
Wametengana, wewe uko pande gani?
Yuko watu baki.
Kwa nini ndio nataka nije salamu. Kwa nini wewe Watu Baki?
Mimi napenda kitu kizuri.
Okay. Watu Baki na vitu vizuri.
Kwa kitu kizuri. So, yani sio kitu cha kukiacha. Na tatu ambao nawapelekaga hawaachi. Trust me. Yani mimi nataka watu wengi sana, wengi wengine niweze hata kujua.
Asante sana, asante sana kwa kweli.
Lakini watu wote ninaowaleta hamna ambaye anaacha. Wote wanaendelea kufuatilia, hata kama ataenda kwa wakati wake lakini haachi.
Okay.
Fuatilia.
Unafanya kazi kama matangazo kwao au wao wanakutangaza wewe au mnafanyaje kazi?
Tunatangaziana. Sisi tunatangaza na wenyewe wanatutangaza.
Sawa. Kisoli.